Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeshaandika barua mara mbili kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa kuwakumbusha kufanyia kazi hoja za CAG. Lakini hapa hamko vizuri kwenye utekelezaji wa hoja za CAG. Mbulu Town Council kwenye hoja 33 idadi ya hoja zilizojibiwa na kufungwa ni 26, bado 7. Vile vile Mbulu DC hoja 43 zilizojibiwa na kufungwa 31, bado 12. Sasa hapa Mbulu DC, pamoja na mkurugenzi, kazi yako ni nzuri, lakini kuna kadosari ambako lazima ni mwagize mkuu wa mkoa akafanyie kazi. Ninazo barua hapa ambazo inabidi uchunguzi ufanyike. Kwa letterhead ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2022. Mkurugenzi mtendaji Bezu Company Limited SLP 76 88 2 Dar es Salaam, yahusu ombi la kuazimwa shilingi milioni 7 milioni 6 laki 7 kwa ajili ya matumizi ya ofisi husika na kichwa cha habari hapo juu. Tunaomba kuazimwa kiasi cha shilingi milioni 6 laki 7 kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Fedha hizi zitarejeshwa mfumo wa ulipaji wa serikali yani MUSE utakapofunguliwa. Sasa penye shida sasa. Mengine hayo, lakini penye shida ninaomba fedha hizi ziwekwe kwenye akaunti namba akaitaja ya benki ya NMB, jina la akaunti ni David R. Asei. Natanguliza shukurani. Huyu David R. Asei akasaini kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Huyu David R. Asei ni nani?
Mheshimiwa Waziri, huyo ni mhasibu.
Ni mhasibu, hayuko hapa,
Hayupo.
lakini ni mtumishi wako.
Mtumishi wangu.
Hii barua unaitambua?
Nimeiona siku mbili tatu zilizopita hizi.
Kuona ukisikiliza hivi na ilivyoandikwa unapata message gani?
Kiuhalisia meseji yake sio nzuri. Meseji yake sio nzuri, lakini kuna vitu viko nyuma yake mheshimiwa.
Sasa hivyo kuwa nyuma yake huyu Asei, yani mpaka dakika hii asimamishwe kazi na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa taratibu za kiutumishi ukisaidiwa na katibu tawala, chunguzeni swala hili. Huko Mbulu vijijini kuna shida huko. Kaimu mkuu wa kitengo cha manunuzi ndugu Juma Ibrahim Mvumo, mnamjua?
Ndio mheshimiwa.
Bado yupo ofisini?
Bado yupo.
Achukuliwe hatua stahiki kwa kushindwa kuandaa vyema masharti ya zabuni na tangazo lake pamoja na kutofanya ufuatiliaji na uhakiki wa uhalali wa kampuni hiyo niliyoitaja. Aliyekuwa kaimu mweka hazina ndugu Ramadhani Mwakamuyanda na mweka hazina wa sasa ndugu Respicius Kagaruki wachukulie hatua kwa kulipa gharama za wakala kwenye akaunti binafsi badala ya akaunti ya kampuni iliyopewa zabuni. Unaona hii tabia inaendelea, akaunti binafsi. Hao wapo huyu nani huyu Ramadhani Mwakamuyanda na Respicius Kagaruki
Mheshimiwa, huyo Ramadhani ni mweka hazina halmashauri fulani kama sikosei Morogoro. Kwa hiyo tulishaandika barua TAMISEMI wamemrudisha Mbulu kwa ajili ya kuja kujibu hizo tuhuma zake.
wamemrudisha wapi? Lakini hayuko ofisini, amekuja kwa ajili ya kujibu tuhuma.
Sahihi kabisa.
Safi. Huyu Respicius Kagaruki yuko kazini. Na kwa nini yuko kazini?
Amefunguliwa chaji huko ndo anajibu tuhuma zake.
Kwa hiyo sheria inasema mtu akiwa anajibu tuhuma aendelee kuwa kazini na kuendelea kuharibu. Sheria inasemaje?
Au mlijua sitakuja kuyafuatilia
Hapana mkuu.
haya? Kwa nini yuko kazini na wakati hapa CAG ameshasema wachukulia hatua kwa kulipa gharama za uwakala kwenye akaunti binafsi?
Nadhani
Sasa lingine ambalo mimi niseme ukweli na waheshimiwa madiwani tusaidiane. Mamlaka za serikali za mitaa zimetoa mamlaka baraza la madiwani kuchukua hatua kwa maafisa ambao wanakuwa wamekiuka taratibu. Lakini kesi hizi Kiteto nilivyoenda, wale ambao nilisema mchukulie hatua wameenda kwenye baraza la madiwani eti wamepewa onyo, wamewakilia. Ndo ukweli huo. Yaani CAG madudu wa baraza la madiwani ndio wenye mamlaka kisheria, wale maafisa wameenda mle wamekuwa cleared, mwingine hata amepewa onyo anaendelea na kazi. Amepewa onyo kali. Sasa onyo na onyo kali maana yake nini? Kwa na huyu Respicius unaniambiaje? Mnachukua hatua wakati yuko kazini.
Mheshimiwa anaenda kumpumzisha.
Huyu mpumzishe ninavyozungumza hivi kabla sijaondoka au ameshapumzika kule. Ili hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria ziendelee. Katibu tawala yasimamie haya. Hizi taarifa sio kwamba mimi ninaenda kuziomba kwa CAG, tunazo wote. Haya. Huyu Juma Ibrahim Mvumo yuko wapi?
Mheshimiwa huyo yupo ambapo wote kwenye huo mkumbo mmoja.
Huyu yuko ndo msema mmemtoa huko alikokuwa kwa ajili ya kujibu.
Hapana, huyo yuko Mbulu.
Yuko ofisini.
Yule ambaye anarudi ni Ramadhani.
Huyu yuko ofisini anafanya nini na wakati naye anatakiwa kuchukulia hatua?
Mheshimiwa, hao wote kwa pamoja na huyu Respicious Kagaruki na itabidi wasimamishe leo.
Lakini TAMISEMI si walishawapaga maelekezo ya kuchukua hatua haya ninayoyasema? Au ndo mara kwanza unasikia maelekezo haya?
Hapana, kuna taratibu ambazo tulikuwa tumezianza ambao lazima kwanza wafunguliwe hizo shiti waziseme, alafu wapumzishwe, timu ziingie zichunguze, baada ya hapo ndo twende.
Sasa mkurugenzi, kazi yako unaifanya vizuri, lakini haya yatakuja kuponza.
Sawa mheshimiwa.
Lakini sambamba na hilo yupo huyu, kuna mashine za kukusanyia mapato 9 ya posi zilizofanya kazi nje ya mtandao kwa kipindi cha siku 8 hadi siku 1051. CAG anapendekeza afisa tehama wa halmashauri huyu ndugu Nyanda Komanya Msirikale na mweka hazina ndugu huyu Kagaruki ambaye nimemtaja wachukulia hatua kwa kushindwa kusimamia vyema mfumo wa mapato na kuacha mashine za kukusanyia mapato kuendelea kuwa nje ya mtandao makusudi ili kuchepusha fedha. Yaani mimi nishawaambia ukitenda madhambi ya halmashauri fulani ukahamishwa kwenda halmashauri nyingine, usizani huko hatutakufuata huko. Hata uende taasisi ipi tutakufuata. Maandishi haya huwa hayaozi. As long as yapo tutafuatilia, kokote ulipo tutakufuata tu. Kama ni sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo hao maafisa watano, mambo mengine ni hayo hayo, wanarudiwa hao hao, na maana wameshakuwa sugu.